Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini si kumtegemea Mwenyezi Mungu ukakaa hivi ngoja zije tu, hakuna mafahama. Fanya mambo kisha umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio akhdhi al-asbab huwa tawakkul. Kule kuchukua sababu za mambo fa huwa tawakkul, ndiko kutawakali huko, kwenda mbio, kutafuta riziki, kwenda hapa na pale, wewe uko katika tawakkul. Na ndio Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliingia msikitini siku moja, akawaona madarueshi mama wamekaa msikitini, mafahamu, akawauliza nyinyi mfanya nini? Ambapo nahnu tawakkalna. Ndio wale madarueshi tuliona tawakkalna tu, mfahamu, kuomba omba tuendelee mambo tu. Ni nini? Ati tumemtegemea Mungu. Mfahamu, tumekaa hapa msikitini, kazi yetu ni kumwomba Mungu na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia nyinyi wavivu tokeni, toka kabisa, wavivu kabisa nyinyi, sio tawakkuli hiyo. Akawafundisha na tawakkul sio, akamwambia mutawakili ni ule mwenye kuchukua nini, jembe, akenda mpaka mwituni, akakata miti, kakata zote, akaweka sawa, akalima, akatoa kulima, kisha akatia mbegu. Aliposha mbegu, akamwambia Mwenyezi Mungu, haya sasa niteremshia mvua. Huyu mutawakil hakika, bi akhdhi al-asbab. Man jahada fina lanahdiyannahum subulana, man jahada fina, tutakuongozeni kenda mbio, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutemeshea mambo yako inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie minal mutawakkilina haqqa tawakkulihi, wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.